Ni jina, heri ni jina la Yesu. Oh, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, oh, heri ni jina, oh, heri ni jina la Yesu. Hallelujah, heri ni jina, heri ni jina, oh, heri ni jina,
La Yesu.
heri ni jina, oh,
Jina, heri ni jina la Yesu.
la Yesu, Heri nikuabudu kwa uwezo wako, kwa uwezo wako, kwa uwezo wako. Heri nikuabudu kwa uwezo wako. Heri siku ya leo. Nikuinue kwa uwezo wako, Bwana, natamani kukuinua. Hakuna kama wewe. Mwambie Bwana ni wewe peke yako maishani mwangu. Mwambie Bwana wewe watosha, wewe watosha Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna weza ulio kama wako. Uinuliwe na kuabudiwe Jehova. Pokea sifa, pokea heshima Bwana wa mabwana. Tunakupenda Bwana, tunakupenda mchana wa leo kwa wema na fadhili zako. Asante kwa maana wewe umetubariki na umetuinua Bwana wa mabwana. Twaomba ukaendelea kuwa nasi, si kwa vile twafaa machoni pako, lakini twahitaji rehema zako, twahitaji fadhili zako, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Twanyenyekea tukiamini utanena nasi siku ya leo. Twanyenyekea tukiamini tutaendelea kuhisi uwepo wako na nguvu zako, na Bwana utatunenea kwa njia ya ajabu na ya kipekee, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba na kuamini. Amen. Tushangilie Bwana tunapoketi. Kanisa, Bwana asifiwe. Napenda tuingie kwa neno la Bwana. Asante programa wa leo Brother Njoroge, kwa njia nyingine tunamuita Viusasa, na pia asante kwa ushirika wa Jerusalem kutoa kiongozi. Nishukuru pia Elda Kogi, yeye ndiye kwa ofisi ya pasta anaangalia mambo na program na inaenda vizuri, na kila ofisi imesimama vizuri na kanisa letu linaendelea vizuri, na nashukuru Bwana kutuwezesha kuwepo. Tuingie kwa neno, nikiwakaribisha kwa neno la Bwana kanisa lote, wageni ambao wametutembelea karibuni sana, na wageni hao nimewaona, tutabaki na ninyi kwa ofisi dakika chache, so tutaweza kuelekezwa na ushers wetu na naamini tutabarikiwa. Asante kwa washirika ambao wengine wanafanyia kazi mbali kama Baba Mwenda. Asante sana Brother David, kuwa Bwana amekulinda kazini na umeturudia kuwa mzima. Asante kwa kuwakilisha Injili pia kule Ukambani, na Bwana kufanya mtumishi wake kule. Bwana endelee kukupa neema katika jina la Yesu. Nashukuru kuona Bwana anaendelea kutupa neema na Mungu wetu ni mwaminifu. Napenda tuendelee na neno kuhusu, ni kama kuna echo. Napenda tuendelee na neno la Bwana kuhusu hali ya sadaka ama utoaji. Tulianzia mafundisho haya, tumekuwa nadhania na Jumapili mbili ambazo tumejifundisha kuhusu sadaka. Sunday tulikuwa na bishop, so sikuendeleza yale mafundisho na napenda kuyaendeleza mpaka mahali Bwana atatuwezesha. Sasa hiyo mashini iko sawa kabisa. Walio nyuma mnasikia vizuri? Walio nyuma mnanipata? Kama walio nyuma mnanipata, mniinulie mkono. Ina maana wale ndio wanasikia sana kuliko hawa. Baba Susan, sauti ni sawa hapo kabisa? Asante, asante. Ukisikia hausikii vizuri, unakuta hawa wakurugenzi, unawaambia kuna mahali sauti haifiki, kwa maana tunataka kila mmoja asikie amehudumiwa na Mungu wetu ni mwaminifu. Ya, tunaendelea na kujifundisha. Nilifundisha sana kuhusu kujitoa sisi wenyewe sadaka, na tukaona hata vile Yesu aliweza kujitoa. Sitaki kurudia sana mahala pale, lakini leo napenda kuguzia hali ya kutoa sasa sadaka za mali zetu, aidha ni pesa, aidha ni mifugo. Mali inawakilisha utajiri ambao Bwana ametupa, ama mali ambazo tumeweza kupewa na Bwana. Na leo ningependa kwa haraka sana nifundishe mambo tisa yanayoletwa na kutoa sadaka. Mambo tisa kuhusiana na utoaji wa sadaka, na naamini Bwana atatubariki na atatuinua. Mambo tisa yanayofanyika wakati wewe umekuwa mwaminifu kwa kutoa sadaka zako. Na sadaka tunakombai mpaka wewe mwenyewe vile tuliona wapaswa kujitoa kwa uaminifu. Pia kila eneo ya sadaka ni wakati unatoa kwa uaminifu. So mambo haya tisa yatakupata unapotoa sadaka Za kila aina. Aidha ni wewe unajitoa, umejitoa kwa uaminifu. Aidha unatoa muda wako, aidha unatoa mwili wako kama Romans 12, unajitoa kutumikia Bwana kwa uaminifu zaidi. Aidha ni pesa zako unatoa. Na tunapoingia kwa kutoa sadaka za mali zetu, kuna aina nyingi za sadaka. Na wakati unatoa kila aina ya sadaka, ukaweza kutoa kwa uaminifu. Na kabla niorodheshe mambo 9 yanayofanyika unapotoa sadaka, kwanza nitaweza kusoma maandiko yanayotuonyesha sadaka sio type moja, sadaka si ya aina moja. No, kuna sadaka ya fungu la kumi, kuna sadaka ya hiari, kuna sadaka ya shukurani, kuna sadaka ya mavuno, kuna sadaka ya first fruit, malimbuko, kuna sadaka za nadhiri, kuna sadaka za aina nyingi ambazo tangu awali Bwana alikusudia ziletwe kwa nyumba ya Bwana. Hebu kwanza tuone sadaka si aina moja, sadaka ni aina nyingi. Kwanza tusome Malaki 3 mstari wa 7. Hapo nataka kwanza tuone sadaka si ya aina moja, sadaka ni za aina nyingi. Ningetaka tusome mstari wa 8 kwa maana hii scripture tutaweza kuishughulikia pia tunapoendelea na sadaka. Mstari wa 8 Biblia inasema ya kwamba, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mumeniibia zaka na dhabihu. Baba John, hapo inasema nini?
Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩmũtunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi mũndunyaga, o na indo ingĩ iria ndutagĩrwo.
Rudia tena hapo, ni hoja ya ishirini hapo umesoma fungu la 10. Usirudie yote. Ya.
No inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa, ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi mũndunyaga, o na indo ingĩ iria ndutagĩrwo.
Nĩ mĩhothi ya icunjĩ cia ikũmi mũndunyaga ona indo iria ingĩ ndutagĩrwo. Ya Kikuyu inatoa vizuri sana. Hapo nilikuwa nataka kwanza tushike kwa madhabahu ya Mungu hatutoi sadaka ya aina moja. Kuna fungu la 10 na sadaka zingine za aina nyingine ambayo mara hakuorodhesha ambazo zinatolewa. Napenda tukaorodheshewa na mtu anaitwa Nehemia. Sasa aina za sadaka ni aina nyingi. Kimbia nami katika Nehemia 10 na tusome hapo mstari wa 32. Nehemia 10, Nehemia 10 mstari wake wa 32. Biblia inasema ya kwamba hapa tunaweza soma mistari mingi kiasi 32.
Tena tukajifanyia maagizo. Nimesema ni Nehemia 10, wale hawajafika, mstari wa 32. Biblia inasema ya kwamba tena tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka. Sasa tuanze kuhesabu hizi sadaka, tushahesabu tena, na ni vizuri leo tuone sasa types ama aina za sadaka. Tena tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa huduma ya nyumba ya Mungu wetu, kwa mikate ya uonyesho, hizo zote ni sadaka, na kwa sadaka ya unga ya daima, na kwa sadaka ya kuteketezwa ya daima, ya Sabato na ya siku za mwezi mpya na ya siku kuu, tena kwa vitu vile vitakatifu, na kwa sadaka za dhambi za kuwafanyia Israeli upatanisho, na kwa ajili ya kazi yote ya nyumba ya Mungu wetu. Kisha tukapiga kura makuhani na Walawi na watu juu ya matoleo ya kuni, ili kuzileta nyumbani kwa Mungu wetu kwa kadri ya bali za baba zetu kwa nyakati zilizoamriwa, mwaka kwa mwaka, kukoka moto madhabahuni mwa Mungu, mwa Bwana Mungu wetu, kama ilivyoandikwa katika Torati. Tena tuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana. Tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wa wanyama wetu kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu kwa makuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu. Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi wazitoa zaka mijini mote mwa kulima kwetu. Bwana alibariki neno lake. Kanisa, Bwana sifiwe. Wakati mwingine inatubidi tusome mistari mingi ili tuweze kuelewa ni nini Bwana anasema. Hapo nilikuwa tu nataka ujue hizi sadaka zote nimezisoma, hakuna sadaka ililetwa na nyingine. Hizo ni sadaka tofauti zote, na tushafanya mahesabu. Sijui kama kuna mwenye amejaribu kuzifuata leo akaona ni ngapi. Huwa tunahesabu, wengine wanasema wameona aina 24, 25, 27. Urudia Biblia yako vizuri uone hizi ni aina ngapi za sadaka. Haleluya. Na ndiposa Malaki neno la Bwana limesema mũrunyaga icunjĩ cia ikũmi. Hii Nehemia ni sadaka gani haukusikia? Kuna fungu la kumi umesikia? Kanisa, Nehemia ametaja kuhusu fungu la kumi, ametaja malimbuko ya chakula cha shamba ya wazaliwa wa kwanza. Wakati tunaona watoto wazaliwa wa kwanza wakiletwa, imeongea kuhusu wazaliwa wa kwanza wa wanyama, imeongea kuhusu kila kitu. Hao walikuwa wanatoa aina hizi zote. Tukirudi kwa kitabu cha Leviticus Tutaweza ona sadaka hizo ziliamuliwa wakati wa sheria ya Musa na zikaelezwa vile zitakuwa zikitolewa ziletwe kwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo lazima ujue usitoe sadaka kwa laini isiyo yake. Bwana asifiwe. Kuna hali ile ya kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi unatoa 10% ya mapato yako yote. Mwenye anafanya biashara, faida yenye anapata ndio anatolea fungu la kumi. Kama umepata faida ya 2,000, kwa hizo 2,000 za faida unatoa fungu la kumi na 200. Wale wameajiriwa, unatoa fungu la kumi kwa the whole amount ya mshahara wako, chenye unajua hiki imelipwa mitaani, unatoa fungu la kumi la huo mshahara wako. Na mali zingine ambazo huwa zinaingia na njia nyingine, zote zinatolewa fungu la kumi. Mzee ameletewa mahali, amerashiriwa, hiyo ina fungu la kumi. Ananishia mwanake ulipo kudhamba tukonenele na kidogo. Bwana asifiwe. Yaani fungu la kumi ni mapato yoyote yamekuja kwako na yamekuwa yako. Aidha umebarikiwa na mtu, kuaminika ni chochote kinakuja kwako, utolee fungu la kumi. Mbuzi wamefika 10, moja ni wa Jehova. Ng'ombe, kuku. Nashukuru hapa watu wanaletaka mpaka nguruwe mbili, hauonani. Nadhani kishaletewa nguruwe mbili, fungu la kumi. Chochote ambacho kinahesabika, hiyo ndiyo laini ya fungu la kumi. Basi kuna sadaka za shukrani. Hiyo ni baada tulitoa fungu la kumi, lakini kwa mabaki hapo huko tunatoa sadaka zingine za kujipendea, sadaka ambazo tumetoa hapa za hiari. Na nishafundisha wakati unatoa hiyo sadaka, unatoa kwa uaminifu, kwa kumjua Mungu. Na hizi aina zote, malimbuko, fungu la kumi, sadaka ya hiari, sadaka za kujenga kama vile tunakuwa na mini harambee, sadaka za shukurani, ni wakati unatoa the best mbele za Mungu wako. Tukiingia kwa maeneo ya sadaka, si kuangalia mambo na amount, si kuangalia mwingine ametoa namna gani, kwa maana mimi sijabarikiwa kama vile baba yule amebarikiwa. Kila mmoja ana level yake ya kubarikiwa. Sasa ni mimi kama mchungaji ni mwendee Mungu kwa uaminifu kulingana na vile ameweza kunibariki. Bwana apewe sifa. Wakati tunaaminika kwa hizi sadaka zote, sasa kuna mambo haya tisa na kuletea ambayo huwa yanafanyika maishani mwetu wakati tunaaminika na sadaka hizo zote za aina hizo zote ambazo nimeweza kuzisoma. Kitu cha kwanza, wakati tunatoa sadaka kwa uaminifu, tunaweza kufuata sheria ya Mungu, kwa maana kutoa sadaka ni sheria ya Mungu. Bwana apewe sifa kabisa. Bwana asifiwe. Kutoa sadaka ni sheria kati ya sheria zile zingine ambazo Mungu ameweka kwetu. Hapo nataka tuone tukae tu kwa kitabu cha Nehemia, Nehemia 10. Sasa nisome mstari wa 28. Mstari wa 28 utatuonyesha huu ni baada ya wana wa Israeli kuacha sheria na maagizo ya Mungu.
Mungu akawaachilia wakapigwa na adui zao, ukuta wa Yerusalemu ukabomoka, na baadhi ya sheria ambazo waliacha za Mungu, moja ya hizo sheria ni kuleta sadaka madhabahuni pa Bwana kwa uaminifu. 10:28 inasema ya kwamba kitabu cha Nehemia, na watu waliosalia, makuhani, Walawi, mabawabu, waimbaji, Wanethini na hao wote waliojitenga katika watu wa nchi kwa torati ya Mungu, wake zao na wana wao na binti zao, kila mwenye maarifa na akili, wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, nao wakaingia katika laana na kiapo ya kuwa wataiendea torati ya Mungu iliyotolewa kwa mkono wa Musa mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana Bwana wetu na hukumu zake na sheria zake, wala tusiwaoze watu wa nchi binti zetu, wala kuwatwalia wana wetu binti zao. Tena watu wa nchi wakiipendeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato au siku takatifu, tena kwamba tuuache mwaka wa saba na madai ya kila deni. Sasa 32 inasema tena tukajifanyia maagizo. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Baada ya Nehemia kujenga ukuta, akaanza kulainisha mambo ambayo yalikuwa yameharibika. Akafanya watu wasomewe Torati ama Biblia ama sheria ya Mungu. Sasa ndio wameamua kurekebisha mambo yale yote waliharibu na kurudia mambo yale walikuwa wameambiwa wao wakiyafanya. Sasa wanahesabu mambo yale hawatakuwa wakiyafanya tena. Hatutakuwa tukicheza na siku ya Sabato. Hata wana biashara wakija kutuuzia siku ya Sabato hatutanunua. Pia Mungu alituonya tusioane na watu wa mataifa. Kwa hivyo wasichana wetu hatutawapeana kwa watu wa mataifa, nao wavulana wetu hatutakubali waletewe wasichana wa mataifa. Sheria hizo zote wakahesabu tena, wakasema tutarudia sasa kutoa sadaka kwa uaminifu. Ndipo sasa wakaanza kuorodhesha hapo tulikuwa tumesoma pale mwanzo, wakataja sadaka ambazo tutarudia kutoa, zile ziliorodheshwa wakati wa Musa ni hizi, wakahesabu zote. Kwa hivyo wakati unashindwa kutoa sadaka kwa Mungu wako kwa uaminifu, unakiuka sheria za Mungu, unavunja sheria ya Mungu. Wakati unatoa sadaka kwa uaminifu, basi unatimiza sheria, kwa maana sadaka ni sheria kati ya sheria zile zingine. Jambo la pili, hatukai tunaenda mbio. Jambo la pili, wakati tunatoa sadaka, tunatoa sadaka ili zikasaidie huduma ya nyumba ya Mungu kuendelea. Bwana asifiwe. Wakati umekatalia sadaka yako, ni kama umesema ministry haitaendelea, huduma haitaendelea. Lakini wakati unatoa sadaka zako kwa uaminifu, kwa moyo safi, kwa kupenda, unafanya huduma ya kazi ya nyumba ya Mungu iweze kuendelea.
Tukiwa tu kwa Nehemia hiyo 10 mstari wa 32 tutausoma tena. Mstari wa 32 unasema ya kwamba tena tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa huduma ya nyumba ya Mungu wetu. Napenda kuandarai hapo. Kwa nini? Kwa huduma ya wacha tusome. Kwa huduma ya nyumba ya Mungu wetu. Wakati tunatoa sadaka, tunatoa ili huduma ya nyumba ya Mungu iweze kuendelea. Kwa nini wanaotoa sadaka kwa uaminifu Mungu huwajali, huwabariki, huwainua? Kwa maana wameamua mali zao zikaweza kuendeleza huduma. Na mstari pia wa 33b, tusome 33b inarudia maneno kama haya, na ningependa kuangalia mambo ambayo Biblia inarudia sana, inatiliwa mkazo hapo, Mungu ananena zaidi. 33b inasema ya kwamba wacha tu tusome yote. Kwa mikate ya uonyesho na kwa sadaka ya unga ya daima na kwa sadaka ya kuteketezwa ya daima ya Sabato na ya siku za mwezi mpya na ya siku kuu, tena kwa vitu vile vitakatifu na kwa sadaka za dhambi za kuwafanyia Israeli upatanisho na kwa ajili ya kazi. Unasikia hapo? Na kwa ajili ya kazi yote ya nyumba ya Mungu wetu, na kwa ajili ya kazi yote. Kwa hivyo unaona sadaka ni aina nyingi, nazo zinakuja kufanya aina zote za huduma kwa nyumba ya Mungu ziweze kuendelea. Sadaka yoyote utatoa kwa nyumba ya Mungu, kuna laini ambayo imewekewa. Unapotoa fungu la kumi, kuna laini fungu la kumi linapita ambayo sadaka za shukrani hazipiti. Na unakuta sasa, unakuta every denomination, kila dini ina matumizi yake ya sadaka, lakini zote zinalingana na maandiko. Maybe dini ambazo zimepotoka. Unakuta ukienda kanisa la ACK, Full Gospel, KKT, fungu la kumi zikitolewa, kuna laini zinawekwa. Wale wachungaji, unasikia hata dini ambazo wachungaji wanalipwa mshahara. No, kuna dhehebu ambazo pasta anapata mshahara. KKT hakuna mshahara. KKT kitu kinaitwa msaada, na ukisikia msaada inaweza kosekana ama ipatikane, na lazima uwe kwa huduma. Ulize jirani, nataka kuwa pasta KKT, muulize, mwambie mapema, hakuna mshahara, ni wewe na Jehova. Kwa maana zile ambazo zimeweka mshahara, lazima mwisho wa mwezi niangalie message kama wameweka kitu kwa akaunti yangu. Lakini KKT unasikia msaada ni baada ya fungu la kumi kuja. Wazee wa kanisa, Bwana asifiwe. Rekei hivi andũ aya indo ciao ũrĩa ciĩkaga. Kwani mtakipeleka wapi? Si ni vizuri kujua sadaka yenu inaenda wapi? Bwana asifiwe. Ona mwarega kuga ameni no kũmũrĩ. Sadaka hii mumetoa Na fungu la kumi. Kuna kitabu cha ripoti kinasema mwisho wa mwezi ziwekwe toto zote. Hapo treasurer na secretary wanakuwaga. Kuna percent inatumwa national office direct, 10% ya hizo pesa zote na 5% ya the whole amount. Kuna vile zinapanda, zinabaki 85%. Kuanzia hapo zitoe mahitaji yote ya kanisa. Mshakuta stima imepotea ama imekatwa, tumeweka maji. Mshakuta hakuna maji, kama hakuna hawajaachilia. Hizo pesa zinalipa maji, zinalipa stima. Pasta ameitwa safari, gari imewekwa mafuta, imeharibika, imetengenezwa. Matumizi ni mengi mengi sana. Inasema pale nyuma ni nini kimebaki, ila ni shilingi 2 ama ni 1,000, hapo inaandika msaada kwa mchungaji. Lakini ni baada ya mambo yote kuwa yamesupiwa. Hii ina maana treasurer na secretary wakianza kutoa expenses ziende zisome zero. Saa hiyo wanaambia pasta, we ndũtuĩke mũnene mũtiroigua inyuĩ bati ũtungatĩre andũ othe nĩ rũgongo ihũrwo rĩrĩa mũno Jehova Ngai endire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩno na makandaraina ũkĩheo nĩkũ ti haha wabici ĩno ya KAG makandũma rũgongo kwĩ Jehova na makanjĩra ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno na ninaingia kwa maisha kuendelea. Wangapi wanataka kuwa pasta? Bwana asifiwe. Na ndiposa unasikia tutoe fungu la kumi, tutoe malimbuko, tutoe unga, na wanasisitiza kwa ajili ya huduma yote ya nyumba. Stima ni huduma ya nyumba ya Mungu, maji ni huduma. Wakati mwingine nakutana wajao wamekasirika hapa na mama Mobi na Mashikobi wametoa maji hapa mpaka unaona Yesu ni Bwana, lakini nasema gani? Kuna kampuni inaitwa Kuasco Akanawasco, wanatumaga kamesi, wanasema dear KAG, zote zinakujaga kwa simu yangu. Hata Kenya Power, nikiona Kenya Power dear KAG, najua hapa kuna maneno si dear, ni vile tu wanakupembeleza kwa dear, wakuambie yetu ni ku hizo zote ni kwa huduma ya nyumba ya Mungu. In short, kwa KAG watu wasipoaminika, pasta anaweza kufa tena. Kwa ajili ya KAG kuna pasta anapata msaada wa milioni per month, na kuna pasta anaenda makuti, maana chenye dini inahitaji havitoshi kwa kanisa, anaenda kupiga makuti aonyeshe. Na wote tuko mapasta, tuigananagio nĩ rĩtwa pasta na Bwana asifiwe. Lakini si yote ni huduma. Kwa hiyo wakati unazuia sadaka zako, unazuia huduma iweze kuendelea. Mahitaji ni mengi kama saa hii, si kuna Jumapili kadhaa umesikia sound iko sawa. Chairman wa maendeleo alikuwa ananiambia na pasta hizi spika zetu sijui ziko na Twitter ama zinaleta hewa. Mkisikia kuna mambo yamerahisishwa, kuna wakati niliwaambia tuchange tuongeze spika. Hakuna, ninaangalia naona kanisa imekuwa kubwa, communication imekuwa shida. Inabidi wakati mwingine every Sunday nikomboe mashine. Ile iko pale nyuma inatusaidia sana. Waimbaji, Armstrong ananiambia hata ukienda online Jumapili kama tatu, uimbaji unasikia uko sawa. Usikie uko sawa, kuna gharama. Ninakomboa kwa vikundi.
Naona mashini zetu hazitoshi. Every Sunday ninaongeza mashini. Naziendea na gari yangu, ninakuja ili ibada iweze kuwa nzuri. Haleluya. Ni huduma ya nyumba ya Mungu. So utasoma mistari inayorudia mambo hayo. Ukisoma mstari wa 36b, 36b inarudia mambo kama hayo. Inasema nini? Tusome 36 tena, wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wa wanyama wetu kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu. Kwa makuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu. Inarudia maneno hayo mara kwa mara. Si ukisoma mstari wa 37b inarudia mambo kama hayo. So kwa point number 2, nilikuwa nataka uone wakati umeleta sadaka ya kila aina, wakati mwingine watu wanaleta special offering, wengine wanaleta thanksgiving, wengine wanaleta mavuno. Kuna laini yenye kila sadaka inaingia. Kuna sadaka inaingia hiyo hata pasta hagusi. Na si kuambia si tumeachana baada ya expenses zote ndipo kuna msaada wa mchungaji. Kama amebakishiwa 5,000 pia haachi. Kutoka hapo anaambiwa hapo chini kuna kitu kingine inasema toa fungu la 10 la msaada huo, na inasema na mapato mengine. Fungu la 10 la pasta ni mbili, wewe unatoa fungu la 10 la mshahara wako, mimi natoa mara mbili. Mshahara ambao umebaki kwa kanisa, na kama Pastor Mary ameuza kijogoo na mbuzi, kitabu inakuambia mapato mengine hapo chini. Bwana asifiwe. Na nami ninazirusha, zinatumika kwa ofisi ya presbyter, percent ingine inatumika kwa ofisi ya bishop, zinapanda zinapanda, ili kila mahali huduma ya Bwana isikome. Gari ya bishop isikose kwenda mzunguko, kwa maana amekosa mafuta ama service, na mambo mengi na mengi na mengi. Tukimbie point namba 3. Jambo la tatu kwa sadaka, wakati unatoa sadaka ni kama kukumbatia ama kushikilia nyumba ya Mungu isianguke. Wakati unatoa sadaka kuna mambo unaongea bila kuongea. Basi wakati unazuia kutoa sadaka zako, ni unahesabiwa umeachilia nyumba ya Bwana iweze kuanguka. Tusome mstari gani hapa? Tusome hiyo Nehemia 10 verse 39. Verse 39. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa wana wa Israeli na wana wa Lawi wataleta sadaka ya kuinuliwa ya nafaka na mvinyo na mafuta vyumbani, kwa kuwa ndimo vilimo vyombo vya patakatifu, na makuhani watumikao na mabawabu na waimbaji. Sikia hapa pia inasema, wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu. Baada ya kusema vile watarudia kutoa sadaka za kila aina kwa ajili ya makuhani, kwa ajili ya mabawabu, kwa ajili ya waimbaji. By the way, kibibilia tunastahili kufika level ya kulipa waimbaji. Hapo Mose ameamka haraka. Yaani Mose kumbe, yaani umesikia hiyo? Ni Biblia. Waimbaji na Ibada pasipo maabudu na sifa. Lakini nao ikifika kiwango kile hawatoki kwa kanisa, wakae kama pasta. Mimi ukikuta kama siko kanisa, niko huduma ya kanisa nje. Bwana asifiwe. Na wakasema wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu. Kupitia sadaka, kupitia matoleo, wameapa, wamefikiria ya kwamba kupitia sadaka zetu na mapato yetu na matoleo yetu hatutaiacha nyumba ya Mungu tena. Ina maana pale mbele walikuwa wameacha nyumba ya Mungu. Wakati unatoa fungu la kumi kwa uaminifu, wakati unaleta sadaka hapa na si ulete kwa maana wakati wa sadaka umefika. Umeandaa sadaka yako kama vile Paulo alisema kwa Wakorintho. Unaanza kubajetia sadaka siku ya Monday. Tukisema neema hapa, kesho anza kufikiria vile utapanga sadaka kwa ajili ya Sunday. Unaiweka kwa bajeti zako. Haulizi asubuhi ninatoa nini. Bwana asifiwe. Umejiandaa na umesikia vile bajeti ya kwangu inapanda, ndivyo bajeti ya kanisa nayo inapanda. Unapoleta sadaka hiyo kwa uaminifu, wakati unaleta dedication kwa watoto wako, wakati umenunua ploti, umeita pasta adedicate hiyo ploti, sadaka za kila aina, unasema sitaiacha nyumba ya Mungu wangu ianguke. Sadaka zote, hata hiyo tunaenda Friday kwa Mama Roko. Bwana asifiwe. Fedha ambazo atabarikiwa nazo zitamfanya awe na muda mkubwa na Mungu kwa ajili ya huduma ya wamama, na itaingia kwa huduma nyingi sana, ni vile wewe haujui. Wakati una support kila leader, unasababisha kazi ya Mungu iweze kuendelea. So wakati unatoa sadaka, hauachilii nyumba ya Mungu. Number 4, wakati unatoa sadaka, hii pia ni ya muhimu kwako. Haiongei tu benefit ambazo zinapatikana kwa nyumba ya Mungu, inakuja kuleta faida kwako. Wakati unatoa sadaka, unaondoa laana kwa maisha yako na kuleta baraka kwa maisha yako, wewe na familia yako, wewe na watu wenu, wewe na maisha yenu. Hapo tutaweza rudi kwa Malaki, tukimbie kwa Malaki 3 mstari wake nitawaambia ni upi. Turudi tu kwa Malaki. Wakati unatoa sadaka, mstari wa 9, Malaki 3 mstari wa 9, Biblia inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, na mnaniibia mimi na taifa hili lote. Hapa tunasikia kwa vile kutoka siku za baba zao hawakutoa sadaka. Sasa neno la Bwana linasema na ninyi already si mtalaaniwa. Wakati hauaminiki kwa sadaka zako, kuna laana imekaa juu yako, kuna laana inakufuata bila wewe kujua. Hukumu ya kutotoa sadaka haingojei siku nyingi, mradi tu wewe si mwaminifu kwa sadaka na zaka zako, laana inakuwaga juu yako. Kuna mambo yanakutendekea ama yatakutendekea baadaye, yadhihirishe laana ambazo huachiliwa kwa kutokuwa mwaminifu kwa sadaka. Na hapo chini mstari wa 10 inasema sasa, ili uondoe laana na kuleta baraka kwa maisha yako, Verse 10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, kwa kutoaminika kwa matoleo ya kila aina, na ili mkaweza kubreak hiyo kazi isiwafuate tena, Biblia inasema leteni zaka, na inasema kamili, ili kiwepo chakula kwenye ghala yangu, huduma ya Bwana iweze kuendelea. Na inasema na mnijaribu. Hapo ndipo tunaona Mungu akisema mara ya kwanza ajaribiwe, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni niwamwagieni baraka hata mkose kwa kuweka. Hivyo ndivyo Biblia inasema. So wakati tunalipa sadaka fungu la kumi kwa uaminifu, hatuleti faida kwa Mungu, tunajiletea baraka na kujiondolea laana za kila aina. Bwana asifiwe. Twende namba 5. Kutoa sadaka unaondolewa kwa hukumu inayohukumiwa wezi. Unapotoa sadaka kwa ukamilifu, hii ina maana wakati haujaaminika, hiyo utasoma tu hiyo mara mahala pale tu tumesoma, mumeniibia fungu la kumi na sadaka zingine. Kwa hivyo wakati ninashindwa kutoa fungu la kumi kwa uaminifu na sadaka zote kwa uaminifu, hata niwe pasta, nimewekwa kwa kategori ya wezi. Siuangalie nipa uso na usimuongeleshe, umwangalie, uachane na yeye. Bwana asifiwe. Bwana akiachilia malaika wafanye msako Kenya, wawezi majambazi. Shuka sana, maana unaweza kuta tumechomolewa kutoka pasta, mabishop, wazee wa kanisa, kama mtu si mwaminifu kwa fungu na kwa sadaka. Niulize, tunaweza wangapi? Mtakuja Sunday ama mtasema yani pata ukurugama kigongona utuĩtie ici kau tũtigũthoma rĩu. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunaendelea, tunasikia. Bwana asifiwe. Unapotoa matoleo yako kwa uaminifu, unaambia Mungu kwa ile orodha ya wezi wanugu wachuchu na wale wengine, please Bwana, naomba uniondoe. Hawezi mwambia na mdomo, utamwambia wakati utaanza kuleta fungu la kumi kwa uaminifu. Hey, hii ungenichapia makofi ili niweze kusema hiyo ingine kali kuliko. Wakati tunatoa sadaka kuna vitu tunaongea. Kuna wakati unaweza ongea ukiwa umenyamaza mbele za Mungu. Tuna mambo unamwambia Mungu. Leo kama haujajiandaa, hujachukua bahasha pale na unajua mshahara iliingia, uliza jirani, umeingia kama bado? Uliuza kitunguru? Wajira weko ndikĩhutirie laini yako. Mami wa pastor nyanya iroka atĩa? Ndũrie thika we laini yaku nĩ ĩrĩkũ? Pastor Monica, Bwana asifiwe. Pastor Monica uko wewe? Uliza huyo ni wa hoteli, muulie mandathi marathiĩ atĩa. Ona ũcio wĩ mbere yaku, acio rĩu no mandathi maranunga. Mamĩkoniĩ.
Brookside itũ nĩ wa Hiramu. Kila mtu na laini yake. Bwana Kagai, Bwana asifiwe. Leo usiondoke kama sijakuonyesha askari mwingine. Mutiane moyo. Nono nitakuria ndĩroria kana kamũcara nĩ kaingĩ. Mama Roko kware kũrathiĩ atĩa? Kware nĩ marakũra meka ũndũ wega. Unajua pasta kuchunga ni ndeithagia tu. Lazima nijue kila mshirika anafanyaga nini. Bwana asifiwe. Kama unajua umepata mshahara ama faida na haujachukua bahasha ya fungu la kumi, ukiwa tu hapa kwa ibada, hata kama umeabudu na ukainua mikono, hata kama umeramazaka na ukarabakuta, unaambia Bwana, mimi uniweke tu kwa orodha ya wanugu. Si pasta anasema ni wewe unaambia Jehova saa hii tukiwa tumesimama. Je, online iko namna gani? Bwana sifiwe. Hata mimi pasta, unaona niko na kora, hata nidunge ingine hapa juu. Kwa Leviticus kuna kitu waliita tithe of tithe. Wakipokea fungu la kumi kwa washirika, waliambiwa nao wasitumie kama hawajatoa fungu la kumi. Na ndiposa kitabu cha KJT inakaa Biblia inauliza fungu la kumi la pasta kutoka kanisani, na hapo chini inasema na kwa mapato mengine. Kwa maana mnapotoa malimbuko, saa hii niko na ng'ombe, niko na mbuzi na ni zile zinatoawa hapa. Kĩndũ itahotete kũrĩithia no ngũrwe, tondũ arĩa marehaga ngũrwe, ndiakĩire ngũrwe, rĩu nĩcigarũraga igatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Kwa hivyo hiyo mifugo iko kwa pasta. Wakati ilikuja ya kwanza ikazaa, nikaiweka kwa BP Good Operating malimbuko. Haleluya. Haya mambo nawafundisha ni mimi wa kwanza kuyafanya. Mimi saa hii nimetoa malimbuko ya mbuzi ambayo alizaliwa wa kwanza kwangu, na kang'ombe ninaambiwa lipa ka anytime no koe yeye itazaliwa ya kwanza kwa hiyo ng'ombe haki ya Mungu si yangu. Mundu arigagwo kana ikare itaciarĩte mũno. Ikikata maziwa inawekwa kwa gari nipeleke kwa kuhani wangu, maana nikikosa kufanya hivyo nitawawekelea mikono mlaaniwe. Kuna watu hapa hawawezi lipa fungu la kumi, maana mmehudumiwa na madhabahu ambayo hayana uaminifu, mkawekelewa mikono na pasta ambaye halipwi fungu la kumi. Unaachiliwa neema ya kushindwa na kutoa fungu la kumi. Nikihubiri hii mimi nina ujasiri, maana hakuna kitu cha Mungu ambacho siwezi kutoa. Na mimi baraka zinakuja, hata zingine hazikuji kutoka kwa KKT. Hata juzi tulikuwa na baba mzazi, nikiwa kwake nikunywa kachai, nikaona salamu kwa simu, yaani ninasalimiwa na mtu wa PCEA kutoka Nyeri.